Kimbunga Irma kimeendelea kuleta uharibifu katika eneo la Caribbean ambapo watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha. Wakazi wa maeneo ya pwani ya Florida na Georgia wametahadharishwa. Mexico nayo imekumbwa na tetemeko kubwa la ardhi na kuleta madhara. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema mwanachama wake Tundu Lissu aliyepigwa risasi takriban 25 hakuwa salama kwa muda mrefu kutokana na kuikosoa serikali hadharani. Jeshi la polisi nalo limeanza kuwasaka wahusika wa tukio hilo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amefanya ibada ya wazi kwa maelfu ya waumini mjini Bogota, Colombia. Amehimiza wa Colombia kukabiliana na huzuni iliyosababishwa na vita ya muda mrefu na kutaka utawala kuzingatia usawa katika jamii. Baada ya ongezeko la ukosoaji kutoka jumuiya ya kimataifa, kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amesema serikali yake inafanya kila iwezalo kumlinda kila mtu. Ni kuhusu wa Rohingya ambao wanakimbia mauaji nchini mwake ambapo mpaka sasa wamefikia 250,000. Na maelfu ya waandamanaji wameingia mitaani kwa siku ya pili leo katika mji mkuu wa Togo wakimtaka kiongozi wa muda mrefu wa taifa hilo la magharibi ya Afrika Faure Gnassingbe kuondoka madarakani. Gnassingbe aliingia madarakani 2005 baada ya kifo cha baba yake.